Nawashukuru sana waandishi wa habari kwa maswali ya kupanua uelewa wa jambo hili. Nianze na Spencer wa ITV ambaye aliuliza, tumeonyesha kwamba tunamjua aliyefanya ni nani, tumtaje. Niseme tu kwamba sisi hatuko hapa kumtaja mtu yoyote kwa sababu sisi sio mamlaka ya uchunguzi. Na kwa sababu sisi sio mamlaka ya uchunguzi, tunaweza kuwa na reservation zetu au tukaonekana sisi ni interested party katika tatizo hili. Sasa tukasema masuala yote yanayohusu uchunguzi isifanye Chadema, visifanye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tupate mtu mwenye weledi neutral ambaye hafungamani na Chadema, hafungamani na serikali, ambayo ingeondoa sintofahamu yote hii, kwa sababu hatuaminiani. Tukisema jeshi la polisi siku zote lazima mnafanya porojo, wao wakifanya tunaona wanafanya kwa mashaka. Mkumbuke tumeumizwa mara nyingi, watu wetu wameuawa mara kadhaa, kina Ben Saanane wamepotea, kina Mawazo wameuawa. Hakuna hata siku moja mtu wa Chadema amedhuriwa. Jeshi hili na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vikatuletea aliyemshambulia, haijawahi kutokea. Mnategemea sisi tuna roho ya chuma kiasi gani kuendelea kuliamini vyombo vyetu vya ulinzi na usalama? Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya kazi kwa maelekezo ya serikali, na hili ni jambo liko clear. Jacqueline ITV anatuuliza kuhusu dereva, tumtoe. Sisi hatuna mamlaka kumtoa dereva. Jeshi la polisi linapodai kwamba linashindwa uchunguzi kwa sababu halijampata dereva, kwa nini jeshi la polisi halijasema tunashindwa uchunguzi kwa sababu hatujampata Lissu? Kama ni principal witness wa kwanza, angestahili kuwa Lissu. You must use your common sense. I'm sorry, nakuwa tempered kwa sababu inaumiza sana. Dereva ni mmoja wao. Lissu alikusudiwa kuuawa na naturally dereva wake alikusudiwa kuuawa. Ina maana watu hawa wangekufa, jeshi la polisi lisingechunguza kwamba linashindwa kutafuta means nyingine yote ya kufanya investigation mpaka limpate dereva. This is madness. IGP Sirro na waziri wa mambo ya ndani wanasema hawako tayari kuruhusu investigation za kimataifa, na sisi bado tunasisitiza hili swali limeulizwa sana. Niwaambie wanahabari na Watanzania, sio mara ya kwanza watu wa Scotland Yard kutoka Uingereza kuja kufanya uchunguzi Tanzania. Sio mara ya kwanza. Hivi vyombo vya kimataifa vya uchunguzi haviwezi kuja kufanya uchunguzi katika nchi bila serikali inayohusika ile nchi kutoa clearance. Ingekuwa ni mamlaka yetu tungeshatoa clearance jana. Hawa wanaogopa nini? Mjiulize tu. Moto uliochoma Bank of Tanzania mwaka 1984 ulichunguzwa na Scotland Yard. Hawa ni watu mashushushu kutoka Uingereza. Scotland Yard ndio waliochunguza kwa maombi ya serikali ya Tanzania, wakaja wakachunguza, wakatoa ripoti yao, na ripoti yao ni asiri. Wakishaitoa wanaikabidhi serikali na wale wote wanahusika. Wana uwezo, wana utaalamu, wana vifaa, wana teknolojia. Hata kwa shambulio lililofanywa kizembe kama ile shambulio la Dodoma. Kwa hiyo tunawaambia wasiogope, Mheshimiwa Sirro kamanda wetu wasiogope. Tunajua vile vile kwamba jeshi la Tanzania, vyombo vyetu vya ulinzi vina uwezo wa kuchunguza vingetaka, lakini haviwezi kutaka kwa sababu vinajua kwamba jambo hili limetendwa na vyombo vyao wenyewe ama vikundi ndani yao ambavyo vimeteuliwa katika miongoni mwao kufanya matukio maalum.
Waliomteka Roma wanajulikana, waliotaka kumshambulia Nape wanajulikana. Hivi vikosi hivi ambavyo vinalindwa na dola kudhuru watu vipo. Hawa wanajitetea tu. Kama wanajiamini waruhusu. Na niseme chama hakijamficha dereva wa Lissu Nairobi jamani. Hakijawahi kumficha. Lakini ni ukweli kwamba unapotaka kufanya investigation si lazima ufike polisi wewe mwenyewe physically. Wanaweza wakakupata kwa njia mbalimbali. Lissu ameshambuliwa, imechukua masaa mawili kwa polisi kufika kwenye eneo la tukio. 2 hours in Dodoma, mahali ambapo kuna proximity ya less than 1 kilometer kutoka polisi. Na hiyo compound inalindwa na vyombo vya polisi hivyo hivyo. Kwa nini tusiingie hofu kwamba ulikuwa ni mkakati wa makusudi ya kuwatoa wale ambao ni washambulizi? Na ndio hivyo ilivyokuwa. Wangetaka maelezo ya dereva wa Lissu hata wakienda Nairobi, wakapita ubalozi, watampata, watachukua maelezo yake. Wameshaambiwa na ndugu Alute Lissu ambaye ni kakake na Lissu kwamba mnaweza mkafanya hivyo. Lakini wameng'ang'ania tu aje Dar es Salaam, aje Dar es Salaam. Kwa nini wakumkamatia Dodoma? Wamuoji. Dereva Lissu hakuwahi kukimbia. Alikuwa hospitali siku ya tukio ameshika nguo zenye damu ya Lissu. Polisi walikuwa wanakimbia, hawataki kumshika mtu yoyote. Wanapoteza ushahidi au nini sijui. Sasa baadaye mtu ameshakwenda kwenye matibabu yake huko, wanaanza mleteni, mleteni. Sisi sio kazi yetu kumleta. Wao wana uwezo wa kumchukua, wakampata, wakamhoji, wakaendelea naye. Hali ya dereva ya wala anauliza. Hali ya dereva, unajua matatizo yanayotokana na kuathirika kisaikolojia sio matatizo unayoyatibu kwa siku moja ukasema huyu mtu leo hana malaria, malaria unapima imeisha. Mambo ya kisaikolojia yana fluctuate. Anaweza akarecover mtu kaona ni mzima, lakini baadaye akaonekana pengine wale wataalamu wakaona huyu hajakaa sawa. Sasa kutaka nianze kutoa taarifa zote za mgonjwa, mimi sio daktari wake, ningeomba niishie pale kwa hatua sasa. Amesema tumesema hatutataja anakokwenda kutibiwa Mheshimiwa Lissu katika awamu ya tatu. Si kweli. Nimesema atatibiwa nje ya Kenya. Kwa hatua ya sasa hatutasema kwa sababu za kiusalama. Ndugu zangu waandishi wa habari, ni nini ambacho hakijaeleweka hapo? Iko straight tu kwamba wakati mwafaka mtaambiwa na wahusika. Amezungumza kuhusu majadiliano ya ofisi ya bunge, ofisi ya KUB na kuhusiana na gharama, watafanya gharama gani. Niseme tu kwamba ni kweli kuna mazungumzo yalifanyika ambayo mimi sikuweza kuhudhuria kwa sababu nilikuwa niko Nairobi. Na mazungumzo yale yalizungumza kuhusu nini haki na stahiki za Mheshimiwa Lissu. Niliweke wazi jambo hili. Hili jambo lina siasa kali ndani yake. Lina hisia kali. Msifikiri ni rahisi mtu akukosekose kukua alafu aje kuambia hebu tukae tuzungumze nikulipie. Please. Hey, guys, hebu tuwe emotional katika jambo hili. Na nilisema hapa sio kwamba hatutaki fedha, sio kwamba hatuna shida ya fedha, tuna struggle. Sio kwamba kuna fedha tunazichota mahali, tuna struggle. Hapo tunasema ni bora tu struggle ku make a point. Lakini ni ukweli vile vile usiopingika kwamba mgonjwa kutibiwa na bunge ni haki yake ya kisheria. Na haya mambo yana emotions, yana mihemko. Na mihemko hii hutulia baada ya muda. Sisi priority yetu haijawa fedha. Priority yetu imekuwa kumsaidia mgonjwa apone. Haya mambo ya fedha tutayakuta tu. Kama mtu ni haki yake, hiyo haki iko leo, iko kesho, iko wapi? Kesho kutwa. Kwa hiyo sisi hatukai kuzungumza fedha, fedha na kwa wakati utafika mwafaka. Akiwemo Mheshimiwa Lissu mwenyewe anaweza akapona, akasema sio anaweza, atapona, atarudi kazini. Anaweza akasema hii haki yangu siiachi, nipewe. Atapewa. Sio mnaelewa jamani? Msitupe kazi ya kuwa msemaji wa Lissu kwenye kila jambo, hata lile linalohusu mambo ya kifamilia ama mambo yao binafsi. Wakati mwafaka ukifika, watatoa tamko, wakikubali, wakikataa, ni mambo ya kawaida. Cha msingi sisi kama chama tunapigania wajibu wetu wa msingi ambao tunamshukuru Mungu tumeshirikiana wote, tumefikisha hapo tulikofikisha. Kuna kamanda ameuliza michango yote hiyo haijasikika, chama kimechanga kiasi gani? Ni kweli sijataja kwa sababu kila kinachomisi kitatolewa na chama. Labda niwaambie tu, nimewasomea hapa gharama za matibabu ziko milioni 400 na kitu. Pesa ambazo zimeshachangwa kuanzia vyanzo vyote ziko labda shilingi milioni 280. Na hapo nimesema ni gharama za matibabu tu. Sijaingiza za ndege, sijaingiza za nini, za malazi, za gharama nyingine za kutunza mgonjwa na vitu kama hivyo nje ya hospitali. Ndio sababu chama hakijataja kimetoa shilingi ngapi, kwa sababu kila gap inayopatikana inazibwa na chama. Na mpaka sasa hivi gap inayopatikana chama labda kimeshachangia almost 40% ya gharama ya matibabu. Na bado tunaendelea. Na chama vile vile msisahau ni wanachama. Chama ni nani? Kama wabunge wamechangia, wabunge ni chama. Hii milioni sijui ngapi imechangwa kwenda CRDB, hawa ni wanachama. Utasikia labda ni Chadema labda Dodoma, Chadema Iringa, Chadema Moshi, Chadema Arusha. Hao wote ni wanachadema na wasio wanachadema. Kwa hiyo jamani, chama ni ndio hiki. Hii michango yote ni ya chama. Michango ambayo imetoka nje ya chama ni michango michache sana. Ipo, sikatai. Kama wabunge wa vyama vingine wametuchangia, ni nje ya chama. Wako wananchi ambao sio wanachadema wametuchangia. Lakini naweza nikasema 80-90% ya michango yote iliyokusanywa imetokana na watu ambao ni wanachama wa Chadema pamoja na viongozi wote. Kila mmoja kwa upande wake amechangia. Niwashukuru sana. Sina hakika kama nimejibu maswali yote. Lakini asanteni sana. Tuendelee kushirikiana. Tuombeane Mungu. Lakini kuna swali liliulizwa na Yamola, nafikiri kwamba labda hivi nilirudia jambo hili. Nilikuwa kidogo nilisahau hilo. Ndugu zangu, nimesema kuna right of privacy, haki ya mtu. Hiyo huwezi ukaiondoa. Sio tu mila yetu Waswahili wa Tanzania ama wa Afrika. Hiyo ni haki hata kitaaluma inajulikana. Unaweza ukamsemea mtu wakati yuko mahututi. Huwezi kumsemea mtu mwenye akili zake timamu. Chama tulijipa jukumu hilo la kumsemea Lissu kila jambo na kuzuia kila jambo wakati alikuwa katika critical condition. Lakini ameshaimarika vya kutosha. Anajitambua vizuri. Tulijaribu kucontrol situation wakati kuna panic. Na mimi kama mwenyekiti nilijienda frontline kabisa na makamanda wenzangu wakinisaidia. Huo wajibu tumeutekeleza kwa msaada wenu, tunamshukuru Mungu. Lakini labda tukubali sasa mgonjwa wetu ameshaimarika, wala sio siri. Na tutaanza kutoa picha zake, mtaanza kuziona picha zake. Kuanzia leo mtaanza kuona picha za Lissu. Zile ambazo tutataka zitaonekana ni salama za kutoa, tutatoa. Ili muelewe maneno anayozungumza MBOYE yatapata ushahidi. Lakini kwa mwezi mzima na nusu tulikataa kutoa picha yoyote. Mlikuwa mnaona picha za watu walioko nje ya hospitali, lakini hamkuwahi kuona picha ya Lissu. Kama imetoka picha ya Lissu mahali kabla ya tamko langu la leo, hiyo picha imetengenezwa. Ila leo ninavyozungumza hivi, tutaanza kurusha picha kwenye mitandao, zile ambazo zitawatia moyo wa Tanzania waone kweli hali ya Lissu. Na muda mfupi ujao, tegeni masikio, mtamsikia kwa sauti. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumefanya, naomba utulivu, mtamsikia kwa sauti yake na mtaiona video yake. Lazima sasa tuwape nafasi familia iendelee sasa kufanya maamuzi pamoja na mgonjwa mwenyewe, na sisi tukiwa pembeni yao. Hatutawaachia eti tunasema tunawaachia kwa sababu tumemaliza jukumu la awali la kumstabilize Mheshimiwa Lissu. Hapana, tumelifanya kwa kushirikiana na familia, tukiwa sisi ni kiongozi. Tunapokwenda kwenye awamu ya tatu ya rehabilitation, familia itatangulia mbele, sisi tutakuwa nyuma.
Ni ushirika ule ule wenye kupeana nafasi kwa mujibu wa miiko ya kibinadamu. Jamani, niliwaambia tusiingie mpaka uvunguni. Na hili liko kwa mtu yeyote. La mwisho nilizungumze kwamba tunajua bado baadhi yetu wako hatarini. Na kuna wengine tunaitwa viherehere. Kuna ambao tunaitwa viherehere huko kwa wahusika, kwamba sisi tunajifanya wajanja sana. Yaani kumpigania Lissu, Chadema amekuwa viherehere. Tunajua kuna nini kinapangwa. Niseme hatutarudi nyuma. Hatutamuogopa yeyote. Na wala hatutaukiri umauti. Hatuko tayari kufa. Kama wanakusudia kuua sisi, hatuko tayari kufa. Hata ukiri umauti, tutaupinga, tutaukataa kwa nguvu zote za sala na mikakati. Haitaturudisha nyuma kwa hatua yoyote ile, pamoja na kuitambua hiyo hatari iliyopo, lakini hatuko tayari kusema tuko tayari kufa. Hatuko tayari kufa. Tutaupinga huo umauti, kwa sababu ulimi ukisema ukauhubiri umauti, unaukaribisha umauti. Lakini haitatuondoa katika azma yetu ya kuipigania haki, kweli na ustawi katika taifa letu. Asanteni, Mungu awabariki.